Waligani mtazamaji wa The Chanzo, karibu tena kwenye mfululizo wa mazungumzo ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa The Chanzo na wadau mbalimbali, na leo tumebahatika kutembelewa ofisini kwetu hapa na mwenyekiti wa UVCCM, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, hapa jijini Dar es Salaam, ambaye ni Bi Nasra Mohamed Ramadhan, ambaye tutaenda kuzungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na yeye binafsi kama mwanasiasa, hali inayoendelea sasa hivi nchini. Tuna uchaguzi, kuna mambo mengi yanatokea. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza naye na ambaye nitakuwa na kuendesha mazungumzo haya ni wako wa kawaida Halifa Saidi, na kwa niaba ya mwenzangu aliyeko nyuma ya kamera Joseph Kerati, tunakukaribisha sana Nasra, karibu sana The Chanzo.
Nashukuru sana.
Nilikuwa nataka kufahamu Nasra ni nani beyond siasa, beyond nafasi yako kwenye UVCCM. Yeah.
Nashukuru. Ukiachana na siasa, mimi ni mjasiriamali. Mjasiriamali, nina familia, naiendesha familia yangu binafsi, lakini familia ya nyumbani kwa maana wazazi na ndugu. Ndo hicho yani, ukiniambia Nasra ni mjasiriamali mdogo mdogo ambao naendelea kujiendesha, lakini na mambo mengine ya kijamii ambayo napenda sana mimi kwa ubinadamu kuyafanya. Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Unajua kwa nini nakuuliza hiyo? Kwa sababu jina lako limekaa kama sisi ambao tunatoka Zanzibar. Unajua Zanzibar majina hayana ubini.
Mimi ni mwenyeji wa Singida. Ya, ni mwenyeji wa Singida, piwa Mnyaturu, baba Mnyaturu na mama Mnyaturu.
Kwa hiyo watu Singida mnashare kitu na Wazanzibari.
Ukiangalia
Kwa sababu majina ya Wazanzibari hayana, kwa mfano kama mimi watu wana
hapana, yapo, lakini bahati nzuri niseme, wakati tunaandikishwa shule tulikuwa tunapendelea sana, wazazi walipendelea sana majina ambayo ni ya Kiswahili au tuseme ni ya Kiswahili zaidi kuliko yale ya ubini, lakini yapo. Kwa mfano sisi ukoo wetu tunaitwa ukoo wa Hanti. Ehe, kwa hiyo ilitakiwa labda niitwe Nasra Mohamed Hanti, lakini bahati nzuri kabla ya Hanti huwa kuna Ramadhani ambao ni babu yetu aliyemzaa baba ya.
Ndio. Sasa Wanyaturu wanajulikana kwa kitu gani haswa? Kitu gani kinawatambulisha Wanyaturu?
Sifa ambayo kubwa kwa Wanyaturu ukimuuliza mtu kwa haraka haraka, ambao mengine ya ndani, ila Wanyaturu wana
Wana rangi.
rangi nyeupe. Yani ukitaka kupata sifa Mnyaturu bwana, ukiangalia huyu Mnyaturu huyu, kwa sababu tunashabiana na watu wengine, watu wa Kondoa, ina maana kale kakanda ya kati kidogo. Yani cha kwanza kile ambacho ni unique, watu wengi huyu bwana mtu wa Singida huyu, umeona, sio hivyo. Lakini pia lafudhi sio sana, kwa sababu watu wanatembea, lakini mambo mengine mengi labda ya nini. Kitu kikubwa niseme tu ni rangi kubwa ndio inatutambulishaga sisi Wanyaturu. Na ukienda wengine wanapenda kututania, hasa watani wetu, kwamba kuna sifa ya uzuri kutoka kwa watu wa Singida. Kwa hiyo ni sifa ambazo naona kabisa ni watu huwa wanatupa hizo sifa. Sasa sijui ni kweli or not, lakini mara nyingi nikisikia nikienda maeneo mbalimbali wanasema Wanyaturu sifa yao bwana, kwanza ndo wanapatikana watu weupe, japo watu weupe wanapatikana watu wengi, sio kana kwamba hakuna watu weusi, lakini kuna watu weupe. Yeah.
Kwa hiyo Singida ni ya Wanyaturu au kuna jamii nyingine?
Kuna jamii yani Singida kiasili kuna Wanyaturu na Wanyiramba, na hata Wanyaturu pia wamegawanyika. Kuna kanda, kwa mfano kuna kanda ya kaskazini na kanda ya mashariki na kanda ya magharibi. Mashariki ndio utakuta Wanyaturu, niseme nitolee mfano kabila gani, labda hata Kondoa pia naye kuna watu wa rangi, lakini kuna rangi wa chasi kama sikosei, na warangi sio watu gani. Yaani ndani ya Wanyaturu kuna Wanyaturu, lakini kuna baadhi ya maneno hayaingi, yani zile lugha kuna vitu vinatofautiana. Ambapo Singida kaskazini ambapo mimi sasa ndo napotoka, lakini kuna ili Singida mashariki kwa ukiambia jimbo la Ikungi, ukisikia kama kuna maeneo ya Ikungi, Ihanja na maeneo mengine, wao pia ni Wanyaturu, lakini wana lafudhi fulani hivi ambayo inatofautiana kidogo maneno.
Labda kwa Zanzibar huwa nasikia ukienda kuna watu wa Makunduchi, sijui kuna Kiswahili fulani wanacho ambao inawezekana mtu mwingine yote asikielewa, wanaelewana wenyewe tu.
Lahaja
Yes, lahaja, yes. Kwa hiyo hata Singida pia tumekuwa hivyo, lakini kuna Wanyiramba pia hivyo. Kuna maneno tunasikilizana kwa sababu wote ni Wabantu. Kwa hiyo unaona hivyo, lakini kuna watu wa namna hiyo. Lakini kwa kuwa sasa hivi Singida inakuwa pia kuna makabila mbalimbali ambao wanaendelea
Lakini traditionally ni Wanyaturu na Wanyiramba.
Yes.
Sawa sawa. Sawa. Mna stereotype Wanyaturu? Yaani imani fulani ambayo inakuwa associated na Wanyaturu ambayo haina ukweli lakini pengine watu wanaiamini.
Zipo imani, tuseme imani na tamaduni zetu za zamani, lakini ambayo inawezekana kwa my age sikuzikuta kwa kiasi kikubwa. Maana sisi hata swala la shule unajua ilikuwa bado ni mtihani. Lakini swala la ukeketaji bado maeneo yapo bado wana hizo imani za kuamini kwamba binti, sio kwa watoto wa kiume, tunasema ile circumcision kwa mabinti wale wanapoanza kukua walikuwa, lakini kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, lakini namna gani serikali imeendelea kupambana kutoa elimu, basi hizo mila zinaanza kuondoka. Na hata sisi kulikuwa na utamaduni mmoja ambao niliukuta pia, kuolewa sisi ilikuwa kwanza hatujadili yani kama hivi ilivyo sasa hivi kwamba wewe ndio utakutana na kijana mkaanza kuzungumza mazungumzo then baadaye mnaenda kwa wazazi. Lakini kwa Singida ilikuwa nilipokuta walikuwa unakuta mzazi ndo anazungumza na upande wa mzazi mwenzake, wanakubaliana kila kitu, alafu inafika kipindi maalum. Kwa mfano sana sana nimeona ilikuwa ni kipindi cha masika, kipindi cha watu wanalima lima kuanzia mwezi wa 11, 12 mpaka mwezi wa 3 wa 4. Pale unakuta watu washamaliza kila kitu, wanakutengenezea mkakati tu, hata nenda kuchota maji, nenda shambani, kumbe tayari kuna yule bwana ambaye anataka kuja kuoa na kuinda kule. Ukifika lile eneo unajikuta watu wanakubeba watatu, wanne, tano, sita, ndio imekwenda hiyo. Yani wewe ushaolewa tayari.
Haifanyiki sasa hivi lakini.
Sasa hivi alhamdulillah haifanyiki sasa hivi, watu wameshaelewa, watu wanakaa, vijana wanazungumza, wanaenda kwa wazazi, wanamaliza process zote ambazo za ndoa kikawaida ambazo kwa utamaduni wa Mtanzania basi hata Singida sasa hivi tunazifuata ya.
Kwa nini uliamua kuchagua siasa? Yaani kwa nini kilikusukuma uingie kwenye siasa?
Maana mi wakati nakuwa, kwanza nikiri natokana na familia ya wanasiasa. Baba na mama, japo mtu ambaye nimemkuta sana ni mama kwenye siasa. Baba nilikuta kidogo ameanza kustafu siasa mimi nilipozaliwa, kwa sababu tayari alishafariki pia. Kwa hiyo mtu ambaye nimemkuta kwenye siasa, na mara nyingi mama tulikuwa tunaenda naye kwenye mikutano ya chama, kwa sababu nimemkuta mwanasiasa lakini Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilikuwa nikienda naye nikiwa mdogo sana, darasa kama sikosei la tatu la pili. Tulikuwa tukienda nashiriki ile mikutano. Kuna vitu nilikuwa vinani inspire, yani nakumbuka mtu wa kwanza alikuwa mzee Makamba, Yusuf Makamba, akiwa katibu mkuu, alikuja kijijini kwetu zamani mimi nikiwa mdogo. Kwa hiyo katika kwenda kwenye ule mkutano, mzee Yusuf Makamba alikuwa anapenda sana kuuliza maswali kwa watoto ambao wanafika pale, unamjua labda rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa ni nani, au maswali fulani hapo kwa papo, alafu anakupa zawadi. Kwa mimi nilikuwa napenda. Kwa nikiwa nikienda napata hicho kitu, lakini napewa na zawadi, nikawa inspired. Lakini nilivyoendelea kukua, akili zinakuwa, navutiwa na mambo mengi kwenye jamii. Yani kuna changamoto zipo kwenye jamii ambazo naona sasa hii changamoto, the only way, yani njia rahisi ya mimi kupambania at least niingie kwenye masuala ya uongozi, ili na jukumu la kimamlaka kwa kufanyaje kuweza kutatua zile changamoto za kijamii. Lakini nilivyozidi kukua zaidi, nilipofika kidato cha tano, nakumbuka ndo sasa nimeanza sasa kuielewa siasa, lakini na sera za vyama vya siasa. Nimeenda pale licha ya kwamba mama alikuwa ni mwana CCM, lakini sio kana kwamba yeye ndo alinifanya niwe CCM. Ila mimi binafsi nilipofika kidato cha tano nikaona okay, kumbe kuna swala la Chama cha Mapinduzi, naona namna gani wanafanya, nakaa nafuatilia, kwa sababu tayari hapo kidogo nimeanza kuwa mature. Kidato cha tano ni almost miaka 18 tayari. Kwa hiyo nikaa hivyo nikaanza sasa, okay, ili nifike huko nitakiwa kupita wapi? Kwa hiyo nika ni mtu wa kudadisi baadhi ya viongozi ambao nakutana nao, watu mbalimbali, kwa sababu mimi nilibahati nzuri, nilibahatika kupata scholarship Feza Girls. Yes. Kwa hiyo nilivyo kidato cha tano, baada ya kumaliza kidato cha nne hapo Mivumoni Islamic Seminary. Kwa hiyo Ile inspiration ya 2017 nakumbuka ndio ilikuwa uchaguzi wa ndani ya chama.
2000 na
17. Kwa mara ya kwanza mimi ndo naanza kujoin UVCCM. Kwa hiyo nimeenda, alhamdulillah, nikaenda nilipopata utaratibu nikaambia kuna watu wanagombea, wanafanya hivi, michakato ile nikaa nimeifahamu. Na mimi nikaanza ku engage kwenye nafasi za uongozi kwa kugombea. Kwanza nikatia nia, nikachukua form, nikagombea nafasi kama 4 hivi. Alhamdulillah zote nilipata za uwakilishi, nafasi za ujumbe kwenye ngazi ya kata na ngazi ya wilaya hii ya Kinondoni. So nilipomaliza kidato cha sita pia nimeenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka wa kwanza tukukaa na uchaguzi wa kuna kitu kinaitwa Senate ya vyuo na vyuo vikuu. Zamani ilikuwa ni shirikisho. Kwa hiyo kwa kuwa tayari nimeshakuwa na ile basics za uongozi tayari kwenye nafasi ya jumuiya umoja wa vijana. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwangu mimi moja kwa moja kushiriki hata masuala mbalimbali ya uongozi nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini watu wengi walikuwa hawajawahi kutambua, hata wakati niko advance hawajawahi kutambua kama mimi naweza kuwa ni, yani mimi naweza nikaweza uongozi, kwa sababu kwanza nilikuwa mtu mmoja nakaa nyuma sana. Yani backbencher, sizungumzi. Yani leo hata nikitoka hapa kama walimu wangu wananifuatilia Feza Girls, wanaweza wakawa wanashangaa huyu Nasra tuliokuwa tunamfahamu ndo huyu kiongozi. Kwa sababu nilikuwa nina muda mwingi sana wa kujifunza masuala ya uongozi na kile kitu inawezekana Mungu ni gift from God ambayo inakuwa kwenye moyo wangu. Kwa hiyo nimeenda chuoni nikaomba nafasi ya ukatibu wa uhamasishaji ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Alhamdulillah pia nilifanikiwa kuipata ile nafasi. Bali watu walinipenda kwa sababu nilikuwa sifahamiki. Vyuo vyote hivi vilivyopo mkoa wa Dar es Salaam takriban vilikuwa kipindi hicho 36 wakati sisi tunaingia vilivyo kwenye mfumo, sio 36 kwamba vyuo vilivyopo, vyuo vyenye kujoin hii senate ya vyuo na vyuo vikuu.
Senate ya vyuo na vyuo vikuu.
Kwa tumeenda, kwa yani uongozi chain yangu imeanzia hapo mpaka ilipofika. Mwaka 22 ndio tulikuwa tunamaliza, tulichelewa kidogo kumaliza nafasi zetu za uongozi wa vyuo na vyuo vikuu, japo mimi nilimaliza mwaka 21. Kwa utaratibu wa vyuo na vyuo vikuu nilitakiwa kustaafu nafasi yangu, lakini kuna michakato ndani ya chama, kwa hiyo tuli stop kufanya uchaguzi tena. Kwa hiyo uchaguzi wa 22 wa ndani ya chama ulinikuta. Nikaona okay, niligombea kata ya Kawe. Mimi nilikuwa katika nafasi, nilikuwa natamani sana nijifunze kwamba nafasi ya kisiasa kwenye jumuiya ile ya maamuzi, kwa ile yani unakuwa ni wewe overall, wewe ndio kiongozi, na maana watu wengi wanakusikiliza. Nikasema kwanza kujifunza hiyo nafasi, natamani wenyekiti tu wa kata ya Kawe ya Umoja wa Vijana. Niliomba, mchakato ukaanza, nikachukua form, nilipochukua form majina yakateuliwa na halmashauri kuu ya wilaya, lakini tumefika kwenye uchaguzi kwa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi mambo ni mengi. Kwa hiyo unakuta pale nilienguliwa kwenye mchakato wa uchaguzi. Lakini nikasema hii ni michakato ambayo ipo kwenye Chama cha Mapinduzi. Chama ni kikubwa, inawezekana kuna jambo wameliona. Nilivyokuwa nimeenguliwa kwenye mchakato wa uchaguzi, nikakaa, nahisi nilikaa peke yangu muda mrefu sana, kama siku 3-4 bila kuzungumza chochote. Wenzangu wale wafuasi wangu walikuwa wanapiga makelele sana mitandaoni, mimi nikaa niko kimya tu. Mwisho wa siku nikasema hiki mimi ndo kwanza najifunza. Kukata tamaa sio suluhisho la maisha yangu ambayo nimetaka kuyachagua, hasa kwa ile kitu ambacho ninacho natamani kufanya nini kwenye uongozi wangu ama kwenye utumishi wangu, endapo Mungu akanibariki nafasi yoyote nyingine kubwa. Nikachukua mchakato wa ngazi ya mkoa ukafika, nikachukua form, nilivyochukua form ya michakato ikaendelea, jina limerudi kwa sababu tulichukua fomu wa vijana 42 kwenye nafasi ya uwenyekiti wa mkoa. Lakini tukapendekezwa vijana, tukateuliwa na kamati kuu ya halmashauri kuu vijana watatu, nikiwa mimi na vijana wa kiume wawili. Kwa tumeenda kwenye uchaguzi nikashinda. Tuliposhinda ndio harakati zinaendelea ndio hivyo, lakini cha msingi uongozi ninachokiamini mimi ni utumishi, bila kujali nafasi yoyote nitakayekuwa nayo, kwa sababu uongozi anapanga Mungu. Wewe una plan, natamani kuwa hivi, lakini nafasi yoyote ambayo Mungu atakuwa amenibariki. Hapa niko kwenye mwenyekiti wa mkoa na uongozi ni koti la kuazima, leo nakuwa nayo na kesho nisio nayo, kwa sababu baada ya miaka 5 mimi nitaanza tena mchakato upya. Kama Mwenyezi Mungu atanijalia nafasi nyingine tena. Kwa hiyo nina imani hata hichi ambacho kila siku nakitamani, ambacho pia nimeendelea kujifunza na naendelea kukifanyia kazi kwa nafasi ya uwenyekiti, kugusa maisha ya watu, maisha ya vijana ambao ndio sehemu ambao nimepewa ya kuiongoza mkoa wa Dar es Salaam, kuwasapoti vijana wenzangu, kuwasemea vijana wenzangu, kuraise changamoto za vijana wenzangu na wananchi kwa ujumla, kwa sehemu ambapo nakuwa ni sehemu ya maamuzi. Kwa hiyo naamini hata ipo siku ukiachana hii nafasi nyingine yoyote ambayo nitakuwa nimejaliwa, Ile kitu ambacho ninacho cha utumishi kwa umma basi kitaendelea kama ilivyokusudiwa.
Kwa hiyo kumbe wewe kujiunga na CCM, kwa sababu pale nilitaka ni kuulize, sababu ilikuwa ni swali ambalo lingekuja, kwa nini uliamua kujiunga na CCM? Kwa sababu kulingana na maelezo yako ya mwanzo nilijua pengine ilitokana na wazazi wako ulivyowakuta ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ukaja ukafafanua kwamba ni uamuzi ambao wewe mwenyewe uliufanya kwa makusudi baada ya kutathmini, baada ya kuangalia vyama vingine na ukaona sawa sawa.
Yeah, sahihi. Yeah. Sahihi.
Sasa tuje kwenye tulipo hapa sasa hivi tuna uchaguzi
Naam.
uchaguzi mkuu,
Sahihi.
na tayari CCM mna mgombea wa urais na mna mgombea mwenza wa urais, na wanaendelea kufanya mikutano ya hadhara na kunadi sera zao. Lakini swali ambalo mimi nataka nikuulize Nasra, CCM kwenye uchaguzi mkuu wa 2025, uchaguzi wa urais, mnashindana na nani?
Khalifa, ukiniuliza hilo swali inawezekana hata Watanzania wakawa wanashangaa. Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Tuna vyama takriban 19. Kwa hiyo ukiniambia tunashindana na nani, tuna vyama ambavyo vinashiriki sasa 18 ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Kwa washindani wetu wapo. Yeah.
Na labda nani unadhani anatoa changamoto kwa mgombea wenu kwa sasa hivi?
Kwa mgombea wetu sisi tunaona wagombea wote wana sisemi kama ni changamoto, kwa sababu unajua kwa nini? Chama cha Mapinduzi kimejipanga na uchaguzi. Kwa hiyo kila chama kwa utaratibu wake nao wanapambana katika utaratibu wao. Sisi tuna sera. Kwa hiyo kwa sera zetu sisi hatuoni kwamba kuna mtu anaweza akatupa changamoto, kwa sababu kutupa changamoto za kusema kwamba huyu ndo tishio kwa Chama cha Mapinduzi. Wao wana utaratibu wao, kama walijipanga na uchaguzi kwa hivi vyama vingine vyote, sasa wana utaratibu wa kuomba kura, wanawaambia nini wananchi ili waaminiwe. Kwa hiyo sisi kama chama tunacho cha kuambia wananchi cha kutuamini tena kwa kipindi cha miaka 5.
Kwa mfano ungekuwa mgeni, yani ndio umeshuka ndege, uwanja wa ndege wa kimataifa pale, unatoka pale pengine unaenda mjini, posta, na unapita barabarani, unadhani mgeni anaweza akapata taswira kwamba kuna uchaguzi wa vyama vingi hapa Tanzania sasa hivi kulingana na mabango yaliyopo na nini?
Yes, nikwambie labda mi nizungumzie tu kwa mkoa wa Dar es Salaam ambapo ndio nimebahatika kufanya siasa kwa kutoka tumezindua kampeni zetu za kitaifa. Ukitoka tu hapa Kawe kwenda mpaka hapa Moroko hapa utakutana na mabango ya watu wa SAU, utakutana na mabango ya watu wa Chauma.
Ya urais.
Yes, no nafasi za ubunge, lakini utakutana, nimepita bahati nzuri juzi nilikuwa Kivule. Wakati napita pale airport mbele kidogo baada ile Terminal 3, mbele kidogo nakuta mabango ya Chauma ya mgombea wa urais. Sasa ukiniambia mtu akishuka anajua yupo, na sio tu kujua kwa kuangalia mabango, wajua kila mtu anatofautisha kwa sababu sio sehemu zote ambapo watu watakuwa na access ya kuweka mabango. Lakini mitandaoni watu wanapita. Sasa hivi siasa mara nyingi zimehamia mitandaoni. Tunaona wagombea wapo wanajinadi kila sehemu, sio kwa upande wa Tanzania bara wala si kwa upande wa Zanzibar, wote wagombea wa vyama vingine vya upinzani katika vyama hivi 18 vinavyoshiriki wanajinadi na michakato inaendelea. Yeah.
Nasra, unadhani wazazi wetu, yani vizazi vilivyotutangulia, walipoamua kurejesha mfumo wa vyama vingi ile mwaka 1992 na tukawa na uchaguzi wa vyama vingi wa kwanza 1995, unadhani hiki kinachoendelea sasa hivi ndicho ambacho kilikuwa akilini mwao? Kwamba kwa
Labda Khalifa ni
mfano, unadhani kwamba ilikuwa kwenye akili za waasisi wetu na wazee wetu waliotuletea mfumo wa vyama vingi kwamba itafika kipindi kwamba una mgombea mmoja wa urais ana nguvu nyingi, ana ushawishi mkubwa, na halafu wapinzani wake hawalingani na nguvu walionayo? Unadhani hiyo ilikuwepo akilini mwao? Did they foresee this?
Yani kwamba kwani sisi tunatumia nini kwenye kupima mgombea mmoja ana nguvu kubwa na mwingine hana nguvu kubwa?
Hiki ambacho tulichonacho sasa hivi.
Labda wewe unijibia. Sababu nini tunachokifanya mpaka uweze kutoa tulipotoka kwa waasisi wetu, alafu na sasa Unalinganisha, yani labda uwe specific kwamba okay, sawa, sisi mfumo ni wa vyama vingi, kila chama kimeruhusiwa, si ndio, kufanya taratibu zote kwa mujibu, na kila chama kina katiba na utaratibu wake.
Unadhani
Sasa yani ulinganisho wa kwamba mimi nina nguvu na huyu hana nguvu, huo ni utaratibu wa chama, namna gani mmejipanga katika kukabili haya masuala ya kisiasa. Yes.
Lakini kweli, lakini sasa kwa mfano inapotokezea katika mazingira kama tulionayo ambapo kuna hisia kwamba mgombea wenu wa Chama cha Mapinduzi ni kama vile amesafishiwa njia, kutokuwa na upinzani, kwa sababu tunaona kwamba kuna wengine wamepewa kesi, wengine walienguliwa. Juzi tu hapa tumeona jana actually mahakama kuu imeiagiza INEC impokelee mgombea wa urais wa chama cha ACT kwa sababu inasema utenguzi wake haukuwa halali, haukuwa na nguvu ya kisheria. Na katika mawazo ya Watanzania, baadhi ya Watanzania wanahisi kwamba hizi ni jitihada zinafanywa na serikali hii inayoundwa na chama chako na chama
Wewe unaamini hivyo?
mimi siamini.
Ehe. Yaani ngoja ni Khalifa.
Issue sio tu kuamini, issue ni kwamba ni hisia kwamba Watanzania wanahisi kwamba ni kama vile kuna jitihada zinafanyika mgombea wenu asiwe na mpinzani wowote kwenye uchaguzi unaokuja.
Sasa kama ingelikuwa ni hivyo, hizo hisia acha ziwe hisia, lakini kiuhalisia wewe unahisi kuna mabadiliko yote ya kampeni? Unajua kama si tunajua ile kiubinadamu, kama ingekuwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kasafishiwa njia, basi hata hakukuwa na haja ya sisi kufanya kampeni na wananchi, na tunarudi kwa wananchi chini kuomba ridhaa tena kwa kila miaka, kupewa miaka mingine mitano.
Na ndio maana hata
Lakini nikupe jambo moja. Wewe unahisi umesema kuna hisia za Watanzania, labda mimi siwajui kwa sababu ninachokijua kwamba watu inawezekana hawafahamu historia. Nikupe mfano. Leo ACT Wazalendo, historia yao ukiifuatilia ya namna gani wanapata wagombea, chama ni dhahiri hakiko serious na masuala yanayohusiana na uchaguzi. Kwa nini hawako serious?
ACT hawako serious.
2015 tumeanza kwenye mchakato vizuri wa uchaguzi. Wao wanasubiri ule mchakato wa Chama cha Mapinduzi wa kura za maoni utakapomalizika, wanasubiria wagombea wanaozagaazagaa na kukosa mwelekeo na kufanyaje, kuwachukua, kuwalazimisha na kuwaomba waende wakagombea kupitia vyama vyao. Nikupe mfano, 2015 ACT Wazalendo walimbembeleza sana mzee wetu marehemu Lowassa aingie kwenye chama chao ili agombee kiti cha urais, yani 2015.
2015.
Halafu mgombea mzee Lowassa ilishindikana, wakaja kwa Profesa Kitila. Kipindi hicho Profesa Kitila alikuwa ni mshauri wa ACT Wazalendo, wakambembeleza ikashindikana kwa sababu alikuwa hajajipanga. Wakaenda wakaja na mama yetu, mimi napenda kumuita home girl, mama marehemu Anna Mghwira, mtu wa Singida yule mama. Wakamshawishi akachukua fomu kwenye kiti cha urais. Mama alifanya kampeni zake kwa ugumu kwa sababu hakujiandaa kugombea hiyo nafasi. Lakini 2020 wakasubiri hivyo dakika za jioni kabisa michakato ya Chama cha Mapinduzi, wakaibuka na Bernard Membe. Bernard Membe akafanya mikutano 2020.
Hiyo ni 2020.
Sasa najaribu kukupa historia uone namna gani hivi vyama vinakuwa viko serious, havijipangi na uchaguzi. Akafanya mikutano mitatu tu akapotelea, uchaguzi ukawa, akawa ana hali ngumu, akashindwa kuendelea na kampeni. Kwa sababu gani? Hakujipanga. Kubwa kuliko Khalifa, 2025 uchaguzi, Dorothy Semu ambaye yeye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo alitangaza kugombea urais. Alivyotangaza ghafla tarehe 28 mwezi wa 7, Chama cha Mapinduzi, kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa wakafanya uteuzi wa wagombea kwenda kugombea kwenye kura za maoni kwenye mchakato wa ndani ya chama. Mpina hakuwa sehemu ya walioteuliwa, sio yeye tu, wako wengi, kwa sababu ni mchakato wa kawaida, kwa sababu chama kinaangalia wagombea wazuri ambao watatuvusha kwenye kipindi hichi. Mpina tarehe 28 hakuteuliwa ya mwezi wa 7 hiyo. Tarehe 5 ya mwezi wa 8 Mpina akatangaza kuhamia ACT Wazalendo. Tarehe 6 akatangaza kugombea urais. Mimi sio ACT Wazalendo ambapo naijua katiba yao. CCM sisi hatujui katiba ya nini ya ACT Wazalendo. Akatokea mwanamama akadai hawakufuata utaratibu. Leo ukisema hisia kwamba hawa labda tunatengenezewa njia, sisi ndo tunatengenezewa njia au wao wanajikanyaga kwa utaratibu ambao wanaujua. Lakini sasa sitaki kuzungumzia sana hilo swala kwa sababu najaribu kukupa kwamba Aina ya watu ambao wanataka kugombea ni kutokuwa serious na kujipanga na uchaguzi na aina ya wagombea hasa kwenye kiti cha urais.
Kwa hiyo wewe kama mwana CCM huamini kwamba kuna mazingira fulani fulani yamefanywa kwamba hizi hisia ambazo walizonazo baadhi ya watu kwamba mgombea wenu amesafishiwa njia sio kweli, sio za kweli.
Hakuna mazingira hayo. Nikupe faida ya Khalifa, nikupe faida ya Chama cha Mapinduzi. Yes, sio za kweli, lakini nikupe faida ya Chama cha Mapinduzi. Unajua katika kama kweli watu wako serious na maisha ya Watanzania, lazima wajipange kwanza kwenye muundo wa kitaasisi. Unajua Chama cha Mapinduzi wanao muundo mzuri sana wa kitaasisi ambao pia na mimi ulinivutia mimi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kuanzia chipkizi, kwenye shina, kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye matawi, mkoa na taifa. Namna gani wamejipanga, ambapo haiwawi vigumu wao kila siku kuhakikisha wanagusa maisha ya Tanzania, wanakijenga chama chao, lakini inapofika wakati wa uchaguzi tayari wameshajipanga, hawana haja ya kutafuta mgombea si kutoka wapi, mgombea tayari anakuwepo, yani wagombea wanakuwepo, wanachukua fomu, mchakato wa kawaida, wanateuliwa kwa sifa zao, wanaendelea kufanya uchaguzi. Sasa hawa wengine imekuwa ni tofauti.
Mna na vyombo vya dola pia Nasra, mna polisi,
Tuna vyombo vya dola ambao kila chombo kina mamlaka. Oh, hapana. Polisi ni kwa ajili ya Watanzania, Khalifa.
serikali ni incumbent, yani nyinyi mna
Kwamba sikiliza, serikali ya CCM ndio imetengeneza no, Chama cha Mapinduzi ndio kimetengeneza serikali. Lakini kila chombo kina mamlaka yake ambayo hayaingiliani na katiba ya chama. Labda tuelewane vizuri. Chama cha Mapinduzi katiba yetu inajitegemea, iko vizuri tu, ambayo imeelekeza nini cha kufanya, haiingiliani na mamlaka. Mimi mwenyekiti wa chama wa Jumuiya Umoja wa Vijana mkoa siwezi kutoa shurti yoyote kwa polisi ikiwa yeye ana miongozo yake. Lazima watu waelewe hicho kitu. Hizi hisia acha watu wahisi, kwa sababu binadamu tumejaliwa tafakuri za tofauti tofauti.
Hudhani kwamba mfumo uliopo wa kisera, kisheria na kisiasa unakipendelea chama chako?
Hapana, hatupendelewi. Tunapendelewaje? Tumeomba ridhaa.
Nitakupa mfano. Kwa mfano wewe ungekuwa kiongozi wa chama cha upinzani, tuchukulie CCM ingekuwa ni chama cha upinzani na chama kilichopo madarakani ni XYZ. Na kwenye hiki chama XYZ, moja kati ya watu waliopitishwa na chama cha XYZ kugombea ubunge aliwahi kuwa mkurugenzi wa uchaguzi wa tume ya uchaguzi. Ungepata hisia gani?
Nikwambie kitu kimoja kwanza kabla sijajibu kupata hisia gani, labda nikwambie hivi.
Kama ilivyojitokeza kwa Charles Mahera, Dr. Charles Mahera, yeye alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi wa tume ya uchaguzi ambayo inategemewa, Watanzania wanaitegemea iwe impartial, iwe huru. Leo tunategemea huyu mtu aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi amekuja Chama cha Mapinduzi kuomba ridhaa ya kugombea ubunge, na nyinyi Chama cha Mapinduzi mkampitisha, licha wala hamkujali hisia ambayo hii ingeleta kwenye akili za watu.
Khalifa, chama kiongozi kwa hisia za watu.
Lakini kuna
Yaani chama kina utaratibu. Alafu leo hii, kwani wewe mfano wewe ni polisi labda kamishna, ukamaliza muda wako ukastaafu, hutaruhusiwa kuwa na chama chochote?
Na unadhani ni sawa? Na hudhani kwamba hiyo inaweza ikapelekea watu kujenga hisia hasi kwamba mfumo uliopo, kwa nini haendi chama cha upinzani?
Ukimaliza huwezi. Alafu Khalifa, ukiuliza maswali kwa hisia, hatuwezi kujenga taifa kwa hisia.
No, mimi
Ona, ngoja turudi taratibu Khalifa, kwamba tunapozungumzia maswala ya hisia tunaepuka, tunataka kuruka jambo fulani. Nikwambie tu kila chombo kina utaratibu wake. Halafu kizungumziwe chombo, asizungumziwe mtu personal yeye. Kwa mfano labda nikwambie leo tunapambana na wala rushwa wengine, inawezekana wapo kwenye chama, si ndio? Sasa chama kinaelekeza mtu ale rushwa, inakuwa ni utashi wake, wala sio chama kinamtuma kufanya hivyo.
Hiyo unafafanua pointi gani?
Lakini najaribu kukupa mfano kwamba mtu kumaliza majukumu ya sehemu fulani kuja kuhamia majukumu ya kisiasa si dhambi. Labda uniambie kama ni dhambi au wapi.
Ngoja Nasra, hudhani kwamba vyama vya siasa, taasisi za kiserikali na vinapaswa kuhakikisha kwamba vinafanya mambo yao katika namna ambayo hai-erode imani ya wananchi kwenye hizo taasisi, kwa sababu wewe utakubaliana na mimi kwamba tukifika wakati ambapo wananchi hawana imani na mifumo, hawana imani na taasisi zinazoongoza, tunaweza tusiwe na nchi.
Wananchi wapi hawa wa Kitanzania ambao kila siku tunazidi kutoa elimu na Chama cha Mapinduzi kiendelea kupambania wananchi hao? Labda unizungumzie wananchi wengine.
Okay, kwa hiyo wewe ngoja, okay. Kwa hiyo wewe hudhani, no, sawa, no, so hisia.
Mimi siamini katika hisia.
Wewe hudhani kwamba kitendo cha CCM kwa mfano kupitisha mgombea wa ubunge ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa uchaguzi wa tume ya uchaguzi, haina athari yoyote kwenye namna ambavyo wananchi wanaangalia hizi taasisi?
Kwangu haina athari.
Sawa.
Yani tukubaliane haina athari.
Sawa sawa.
Yes.
Sasa swali jingine nataka kukuuliza ni unadhani kwa mfano ikiendelea hivi kwamba
Ikiendelea vipi?
nataka nikufafanulie. Ikiendelea hivi ambapo CCM mtakuwa mnashiriki uchaguzi bila ya kuwa na upinzani imara,
Upinzani upi uimara?
uhai wa chama utakuwa na uhakika gani? Kwa mfano nitakwambia, kwa mfano Mwalimu Nyerere ambaye ni muasisi wa taifa hili na ambaye alikuwa kiongozi wa kwanza wa chama chenu, aliwahi kusema kwamba uhai wa Chama cha Mapinduzi utategemea uwepo wa upinzani imara.
Kwani
Na sasa hivi kwa macho ya watu wengi hawaoni upinzani imara, mnaenda kwenye uchaguzi. Swali langu ni kwamba unadhani hii haina athari yoyote kwenye uhai wa chama chenu kwa miaka mingi inayokuja?
Yaani kwambie na labda niseme kitu kimoja Khalifa. Upinzani imara unajengwa na Chama cha Mapinduzi.
Hapana.
Yaani mimi chama leo TLP mfano au Chadema. Nikupe tu mfano wa Chadema. Chadema inanyong'onyeshwa na CCM. Si hatuwezi kuinyong'onyesha CCM.
Wengi wanaweza wakasema hivyo.
Hao ni wengi ambao wewe unawatazama labda na watu wengine kwa hisia, lakini kiuhalisia leo hii nikupe mfano, secretariat ya Chadema yote imehamia Chauma kwa sababu ya uongozi.
Sio.
Secretariat asilimia kubwa imehamia Chauma. Huo ndio uhalisia.
Sio, sio, sio.
Wherever ukaamini usiamini, lakini hiyo ndio hivyo kwamba viongozi, yes, iko hivi, wao migogoro yao ndani ya chama ambao wameicreate wenyewe kwa uongozi mpya wa kibabe, umeelewa?
That's a fact, ni fact hiyo sio.
Wameamua kuparaganyika, kuondoka, wamehamia vyama vingine. Sasa kitendo cha wao kuvurugana, sisi CCM tunahusishwa vipi? Yaani tunahusishwa vipi pale? Kwa sababu sisi hatujui utaratibu wa vyama vyao na sisi hatumkatazi wala hatuingilii vyama vyao. Nikupe tu mfano ambao watu wanajichanganya. Hata Chadema hao wanapenda kujichanganya. Ndio maana huaga ukiniambia kwamba hata wakiwepo Chadema labda inakuwa ni tishio la CCM, hapana. Sio, kwa sababu wanatumia madhaifu yao, wanatumia baadhi ya misi kama hizi, si wanakuja na no reform kuficha madhaifu yao ambayo yanao ndani ya chama chao. Toka uchaguzi, kabla ya uchaguzi wamemaliza mpaka sasa. Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko, lakini wao wanasema wanaamini katika demokrasia. Niambie kama kweli wanaamini demokrasia, wanaamini demokrasia, tunaamini kwamba katika mustakabali wa demokrasia wengi wasikilizwe. Chama kina vyama 18. Chama hichi cha Chadema wanapenda wao kujiona wana uspecial fulani kuliko vyama vingine. Ndivyo wanavyoamini. Hizo ni hisia ambazo siwezi kuwaingilia wao. Umeona? Ndio maana wanataka mambo mengi, lengo lao na dhamira ni kutaka kusitisha uchaguzi. Umeona? Nakuja hapo hapo, wamevurugana, wameitwa. Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi kwa ajili ya kujadili hali ya kisiasa. Mwanachadema alishiriki. Unataka tuwafanyeni? Yaani kwa utaratibu hawakushiriki, si ndio?
Kikosi.
Haya, kikosi kazi output yake ilikuwa ni kuangalia hali ya kisiasa na kutunga sheria. Sheria ndogo ndogo zimebadilika za uchaguzi, ambao leo hii hata mgombea wetu ingekuwa yuko peke yake hawezi kutangazwa, tunaingia kwenye kura. Leo hao makamishna waliokuwa wanalalamikia, wakurugenzi waliokuwa wanalalamikia, kumekuwa na mabadiliko, hao wanaomba ajira. Unataka tufanyaje? Labda waje watuambie ni taifa lipi barani Afrika na duniani ambao rais utamkwepa? Kwamba yani huwezi kumkwepa, wataomba ajira, rais ndio muhimili, rais ni taasisi. Si umeelewa? Kuna baadhi ya vitu vingine havihitaji elimu ya darasani Khalifa. Inahitaji tu mawazo. Hata mimi ambaye nakuwa, kuna watu wengine ni watu wazima tunashindwa kuwananga kwa lugha za mtaani, lakini kwa sababu tunawaheshimu.
Okay.
Lakini kuna muda unafikiria kwa nini huyu mtu anawaza hichi kitu? Leo kila siku utaona, angalia wanachoposti mitandaoni. Kwa akili ya kawaida mtu ambaye hata anakuwa yuko kidato cha kwanza cha pili, unaona kabisa maana kuna mambo ni drama. Hamna mtu ambaye anasema leo ana uchungu na Tanzania kama sio Chama cha Mapinduzi.
So wewe unataka kusema kwamba hauna wasiwasi kuhusiana na uhai wa Chama cha Mapinduzi kulingana na yote haya yanayotokea?
Ya, sina wasiwasi. Yes, wala afu nikupe faida moja ya Khalifa.
Kwa sababu wengine wana wasiwasi, wanasema sasa hawana mpinzani.
Khalifa hao ni wengine. Khalifa, mimi ni mwana CCM, tena mwana CCM lialia. Yaani ukinichanja unakutana na damu ya Chama cha Mapinduzi. Na ninavyokuambia mfumo wetu hauwezi kutetereshwa na maneno ya kwenye mitandao. Namna tulivyojipanga, kukiachana tu na swala la uchaguzi, Sisi kwanza inapoisha uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine. Kwa maana gani? Tunaendelea kuimarisha chama. Tumemaliza mchakato wa kura za maoni, tutavunja makundi, tutawaleta wana CCM pamoja, tutakaa kama kuna sehemu kuna changamoto tutakaa. Leo hii ninavyokuambia, usiku na mchana, iwe giza hiyo, tunakwenda kwa wananchi kuambia nini tumefanya. Sasa kama tunawaambia nini tumefanya, na unakuta, nikupe tu mfano, jana nilikuwa Mbagala Kuu. Na wakati nazungumza kwenye eneo la tukio, pembeni naona ghorofa 6 za hospitali inajengwa, ambao mtu wa Mbagala Kuu alikuwa anatoka pale Mbagala anakwenda hospitali labda ya Amana, anakwenda hospitali ya wilaya ya Temeke. Leo hii namwambia hospitali hii hapo utakutana na mashine za MRI, utakutana na mashine za X-rays, utakutana na kila aina ya huduma, vifaa na vifaa tiba, madaktari wapo, na bado ahadi zinaendelea kutolewa ambazo za kutekelezeka. Huyo mtu utaniambia baadaye atasema nini? Kwa hiyo uhai wa chama chetu kwanza hauvurugwi na maneno ya kimtandao.
Hautegemei uimara wa upinzani.
Wao ni mpango wao, hautegemei kwa sababu chama kina mfumo wake.
Kwa Mwalimu Nyerere hakuwa sahihi.
Hapana, huwezi kuniambia Mwalimu Nyerere alikukumbuka. Tukirudi nyuma kwenye masuala
No, lakini ni sawa kusema hakuwa sahihi, so kwamba
kusema kwa Mwalimu Nyerere kuna namna ya kutafsiri wewe kama mwenyewe kama kiongozi lazima ujue kutafsiri kwamba uimara upi uliokuwa unazungumziwa, uimara unaoharibiwa na CCM au uimara wa chama cha upinzani ambao unajitengeneza wenyewe. Lazima urudi katika hiyo fact kwamba sisi hatuna sehemu ya kumnyong'onyesha Chadema wala ACT wala TLP wala NLD wala NCCR. Sisi mfumo wetu unajitengeneza, kazi yetu, na sisi tunatamani waendelee kujiimarisha. Ndio maana kila siku tukikaa kwenye zile Tanzania Center for Democracy nini ile tuna TCD tunazungumza, tunashauriana.
TCD.
Bahati nzuri nimekuwa sehemu nzuri ya kuwashauri sana wapinzani kwenye kuvijenga vyama vyao, na wao watakuwa mashuhuda. Nimehudhuria sana kwenye TCD kwamba jamani, badilikeni.
Lakini so utakubaliana kwamba ni muhimu kwamba upinzani, si ndio?
Wao wajiimarishe kwa namna ambavyo mifumo ya katiba ya vyama vyao inawaongoza, sio namna ambavyo sisi tunataka wawe. Sisi hatutaki wawe hivyo.
Na CCM muache kutumia vyombo vya dola kuvikandamiza.
Sisi lini tumetumia vyombo vya dola tunatumia kumkandamiza mtu?
Nasra, mapolisi, kuna ripoti chungu nzima zile.
Hizo ni za kwako, labda mimi sizijui au ni hisia.
Si na ripoti chungu nzima. Hata tuna kwa mfano tuna waziri mkuu kwa mfano wa zamani ambaye ni kada wa chama chenu cha Mapinduzi wa zamani bwana Jaji Joseph Sinde Warioba mstaafu, aliwahi kuzungumza hapa juzi baada ya kuhitimisha zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo liliingiliwa kwa kiwango kikubwa sana na vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo polisi, na mpaka yeye mwenyewe kabisa Warioba akajitokeza akasema kwamba hiki si kitu kizuri cha kufanya.
Waziri mkuu yupi? Sasa
Huyu ni kada wenu wa Chama cha Mapinduzi, huyu sio mpinzani. Kwa hiyo
sasa kada wa Chama cha Mapinduzi ana umri gani mzee Warioba? Siasa za kipindi chake na siasa za sasa hivi zinafanana?
sifahamu.
Kwa hiyo kuna muda hawa wazee wetu, kuna muda mwingine wakae kimya, waache mfumo mabadiliko.
Lakini Nasra, wazee hawa ni huyu ni kada wenu, ameitumikia nchi hii, anaweza na wazee wana hekima, wana busara, wanaona kasoro zinazojitokeza na wanabainisha zikasema jamaa, hili si jambo zuri, tulirekebishe.
Nisikilize. Unajua ni kada, lakini hivi unajua kuna mtu sikilize. Sasa kipindi cha Nyerere utanielezea Khalifa tu. Khalifa
Huwezi kusema kwamba hawezi kusema hichi kitu.
Jambo zuri lipi? Kwa sababu kila kitu kiko kwenye pipe, yani hapana.
Silo la kuingiliwa uchaguzi na vyombo vya ulinzi na usalama,
Hizo ni hisia zake, ana ushahidi upi?
ushahidi ulikuwepo.
Yeye ana ushahidi. Kwanza sio kiongozi ambao yuko sasa hivi, labda anaona tu labda mitandaoni kama sio watu wengine ambao, lakini sisi si ndio tuko ndani ya chama. Sisi si ndio tunajua uelekeo wa chama chetu. Kwa nini mtu mwingine ndio ni kada? Kwani yule kada aliyesema sijui mambo gani kule, yule kada utamzingatia? Ni kada ameamua kutoka na utashi wake, alafu sio kila kada anaweza kawa anakubaliana na mambo mbalimbali yanayofanyika kwenye mfumo wa chama, kwa sababu inawezekana ana interest zake.
Yupi?
Sisi tuna interest kuna makada wanajitokeza wangapi?
Unamaanisha kada yupi ambao wanahoji utaratibu wa kupata mgombea wenu wa urais?
Mgombea amepatikana kihalali. Unataka turudi kwenye huko? Sitaki kuzungumzia sana, lakini mgombea wetu amepatikana kihalali. Bahati nzuri mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Kwa hiyo huyo anaosema ni yeye tu na hisia zake, na mtu humzuii kuzungumza. Hapa yuke wewe umeona sisi tunamjibu mtu Chama cha Mapinduzi amepatikana kihalali, mkutano mkuu umemthibitisha, na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi iko wazi.
Lakini hajapatikana kihalali. Amepatikana kivipi?
Na kama mlikuwa mnafuatilia, na wewe bahati nzuri ni mwandishi ulikuwa unafuatilia tulipoanza mchakato imekuwaje mpaka tukasimamisha, nendeni mkarudi, mchakato ukapatikana, neki imekaa ya kawaida imekaa, ya dharura imekaa, imerudi kamati kuu imekaa, imempata mgombea, ametangazwa, wajumbe wa mkutano mkuu ambao hakuna utenguzi wa jambo lolote wa kikao kingine zaidi ya mkutano mkuu ambao sisi ni sehemu.
Sio kweli. Chama cha Mapinduzi nadhani ni chama cha kidemokrasia. Uongo kweli? No, uongo kweli?
Unadhani sio unadhani, ni chama cha demokrasia.
Na ndio maana bado tupo kusimamia demokrasia ya mfumo huu wa vyama vyote ambavyo vipo kwenye taifa letu.
Na chama okay, na chama chenu nadhani kinaruhusu mtu yoyote kujitokeza na kuomba ridhaa ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi. Ni kweli si kweli?
Nikwambie kitu kimoja.
No, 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 no. Ni kweli si kweli?
Kila mtu ana haki hiyo.
Kila mtu kwenye Chama cha Mapinduzi ana haki ya kuomba ridhaa ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi, ngazi yoyote. Kweli si kweli?
Kweli.
Hilo lilifanyika kwenye kupata mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi.
Khalifa, ya Chama cha Mapinduzi tuachie Chama cha Mapinduzi. Katiba yetu inawezekana hata hujui inasema nini, na inawezekana Watanzania wengine katiba yetu inawezekana hauifahamu na kuielewa vizuri.
Haisemi hivyo katiba yenu?
Kuna swala la kusoma katiba na kutafsiri katiba. Inawezekana umesoma katiba, sisi ndio tunatafsiri katiba inasema nini. Kwa hiyo ya Chama cha Mapinduzi tuachie sisi wana CCM.
Nilikuwa nakuuliza hilo swali la kwamba
Wewe nimekwambia ya Chama cha Mapinduzi tuachie sisi wana CCM.
Sawa.
Yeah.
Sawa tutoke huko. Labda sikiliza, nyinyi mna mnadi mgombea wenu wa urais sasa hivi alivyopatikana, umesema tusigusie na nini.
Sio tusigusie, amepatikana kihalali, ila ya CCM.
Lakini ndio hutaki kunijibu swali langu, umesema nikuachie yenu.
Nimekwambia hivi, ya Chama cha Mapinduzi niombe, kuna swala la kusoma katiba na kutafsiri. Sasa muda tulionao wa kujadili hapa sio wa kutafsiri katiba ya Chama cha Mapinduzi.